Hesabu. Shikilia hapa tu. Sawa. So our arrowroot is ready now, so we can start now how to smash it. This is now how you do it. Hadi hiyo. Sasa hii ndio tulikuwa tunatafuta. Sasa hii ndio dough ya arrowroot. So hii sasa ndio tunatumia kumix pamoja na dough ya mahindi. So ndio tunapata mixer ya arrowroot and maize. Ndio itoke tupate arrowroot and maize chips.
Tuseme kwa siku moja unaweza safisha kilo ngapi za mahindi?
Kwa siku moja tunaweza safisha ya yale tu tuliyafanya jana kilo 280.
280.
Yeah.
So hapa ndio penye sasa mahindi yanasiagwa.
Hapa sasa ndio mahindi yanasiagwa, yanatoka hapo, yanaokotwa, yanapima, alafu ndio iwekwe kwa mixer.
Mbona wapime?
Yeah, lazima wapime kwa sababu hiyo mixer tunaenda na kipimo. Lazima iwe 100, kipimo kilo 100 ndio yaweze kumixiwa na hiyo mixer.
Our raw materials are all locally sourced. We work with our small scale farmers. So we have an intimate relationship with our farmers because our products, we source them from the local farmers. Secondly, it is based on Kenya's innovation in the sense that our product is based on a product that is really known to Kenyans, especially as a snack. So this is one uniqueness about our product. It is truly Kenyan, it's truly local, and we would like our people to see that we have huge potential in commercializing our raw material as well as our traditional foods. Now, one unique also aspect of our product, which is really truly, I would say it's differentiated from other local snacks, is that we have no preservatives in our products, we have no additives, and we are halal certified. There is no way that we can compete in this open world today with the kind of agricultural methods that we are using today. We cannot compete with Brazilian farmers who are using
Fanya haraka. Unajua unafanya mama
commercialized self-driving tractors with a farmer in Kenya who is still using a jembe and a panga to create high-quality products. We have also recently realized that the maize farming in Trans Nzoia, the quantity is decreasing because the farmer is using the same level of soil. It's the 2 feet maximum. They've been using this soil for the last 50 years. They don't have the implements to really dig deep and make better, quality of soil to ensure that the soil in itself is renewing.
hapo.
So it's our methods of farming that are really letting us down. The government needs to invest more on commercialization, organizing farmers, educating farmers, and also incentivizing the professionals who have the money to invest in food processing, in food marketing and distribution.
Takue tunaweka hapa kilo 100. Ina mix kwa dakika zisizopungua 15. Dakika 10 kuendelea ndio ina mix vizuri. Kama sasa ukiona hii iko tayari, imekuwa soft vizuri. Isipokuwa hivi soft vizuri inakuwa na shida, lakini ikimix ya kutosha kama sasa hivi imekuwa laini kabisa. So sasa iko tayari kwenda kwa oven.
So isipokuwa laini shida itakuwa nini?
Isipokuwa laini haiwezi toa hiyo chapati, ita break, inavunjika vunjika. Lakini kikuwa laini inashikana vizuri, inatoa chapati mzuri. Alafu pia inasaidia kama ikizunguka ya kutosha, kigandana ya kutosha, pia quality ya chips inakuwa mzuri. But isipozunguka kwa muda wa kutosha, quality ina affect pia hadi quality ya chips. Yeah. Unless tuongeze kama itabaki. Pale ile ugali hapo ndio kuna ya ikuwa ready kwa mixer. Tunalete kwa screwder hapo juu. Sasa hiyo dough iko laini kabisa, iko safi, tunaweka kwa screwder hapo juu. After hiyo tunaweka kwa, sasa ndio inaingia kwa oven, inaingia kwa rollers. Ikitoka kwa roller ina roll inaingia kwa oven. Hiyo ndio ni moto, then inazunguka hapo 3 times. Inakuwa imechomeka, imeiva vizuri. So ikiiva inatoka hapo kwa kuna conveyor belt inaipeleka kwa coolers. Kwa hiyo conveyor belt ingine iko hapo. After hapo hiyo cooler ndio hizo cooler zina cool. So inazunguka pia hapo 3 times and then zimecool vizuri, zinaenda zinamwagika hapo. Wanaokota mahali pa kuokota, mahali hapo watu wamesimama kuokota. So hapo wana pile vizuri.
Nimeona wakipima kilo za mbao na ina maana gani?
Kuna mbao huwa tunatumia, tunaweka chini na juu. Hiyo ambayo inasaidia hizo zi maintain hiyo shape yake.
Shape.
Na zi maintain hiyo softness na pia hazita break, na pia zikienda kwa freezer, kwa juu ya hiyo moisture haitapoteza hiyo shape yake, bado itadumisha hadi wakati wa kudeep fry. So zikianguka hapo wakipile, wana pack kwa hizo bags hizo mmeona. Wakisha pack tuna weigh and then baada ya kuweigh zina cool pia hapo for 15 to 20 minutes and then zinaenda kwa freezer. Hapo kwa freezer zinakaa for 3 days na kuendelea, at least 3 days. So after hapo zitakuwa ready kwa kutumika kwa chips.
Mbona mnaziweka 3 days kwa freezer?
Because ikikaa less than 3 days, hiyo chips itakuwa hard, itakuwa ngumu kidogo. So ikikaa more than inanyonya hiyo, so iko ngumu, but ikikaa more than 3 days, hapo ndio tunapata ile quality tunataka.
Inanyonya ile moisture.
Juu pia tunatafuta ile quality ndio customer wafurahie crisps zetu. So zikikaa more than 3 days, hapo ndio zitakuwa soft na zitakuwa mzuri kabisa.
Ni challenges gani mnapata? Nimeona kila mara mashini inasimamishwa. Challenge ni gani?
Challenges zenye tuko nayo hapa ni stima. Stima inapotea kila mara, so hiyo ndio shida kubwa tuko nayo, na lakini hiyo ni shida ambayo ni ya Kenya Power, so na hiyo ndio shida kubwa tuko nayo ya stima.
Mtazamaji, tunachukua pumziko fupi na tukirejea katika sehemu yetu ya pili tutaangazia changamoto zinazokumba sekta ya kilimo nchini Kenya na haswa zile mikakati zimewekwa na serikali ili kuimarisha kilimo nchini.
This is KTN News.